Tunaangalia hii part. We are going to talk about BODMAS. And BODMAS here now ndio tunachukua so that we can solve this part here hapa juu. Ai, Shashma, can you concentrate? Sikuja hapa leo nianze kujifunza mwenyewe. Jamani, kufunza ina maana kuwa lazima mwalimu na mwanafunzi wawe wanashirikiana. Kwa hiyo nikija kutoka kule nikuje mpaka hapa uanze kufanya zako, sielewi. Kwanza nikabidhi hizi vitu zangu, labda ndio zinafanya hata hautaki kuweka akili zako hapa.
So hii teacher ndio inamaanisha kwanza nini BODMAS?
No, can you listen first, my dear? So we are going to use this BODMAS to solve this equation. So there is an equation here. Umeiona ni BODMAS. Nimesema this one stands for brackets of division na uangalie hapa. So nimesema hizi zinaashiria nini?
Unasema BODMAS unamaanisha Brenda.
Weka humu katikati ili si wote tuone. Aha.
Unamaanisha Brenda, Olfa, Diana, Masi, Agnes na Sylvia. Teacher ndio anakuwa crush wako. Sawa.
Olfa, Diana, Masi. Manake si hey, jamani, Mungu wangu. Wanafunzi wa siku hizi sielewi. Shashma, hivi wewe kweli unajua kuwa tulikuwa tunasoma?
Wewe ni hadi umeniletea stress hapa.
Nimekupatia mawazo mimi.
Hey, wasee, by the way, Shashma aliendanga wapi? Siku hizi tangu nimuone mwalimu Cheza, sijaimuona.
Shazma. Unamcheza. Unamcheza.
Nitacheza na Shazma ile siku alikuwaje?
Nitacheza. Na Shazma.
Eh.
Hey, by the way, wasee, mnaona aje? Huyu jirani yako huyo?
Eh, huyo.
Walai, no wonder ametoweka.
Wazee bana. Mbona mnakuwa na domo hivi? Eh? Sijawahi ona bana wanaume wanakaa na domo kama wanawake.
Ai.
Domo acheni wanawake bana.
Domo gani?
Nyumbani, domo ni ya nyumbani ya wanawake na pingizoni.
Ah, so huyu.
Kwa hiyo unamaanisha nini? Labda una eti mawazo sielewi.
Ila nina swali.
Una swali? Aha. Nakusikiza.
Hivi sasa ningetokea umepea mtoto wa watu mimba. Ungefanyaje?
Hivi sasa ikitokea nimempajika mtoto wa watu mimba, nitafanyaje? Alafu mtoto au mwanafunzi wangu ananiuliza vile. Mtu labda mtoto wa watu namaanisha ni labda mwenye tuko naye na mahusiano labda ya kimapenzi au nini, lakini kweli hili halifai kwenye haya mazungumzo. Sasa mwanafunzi wangu, ama labda mimi nitatoa ushauri basi tuilee, ama wenye kupajika mimba wakailea.
Okay. Tumefanya nimekuuliza hivyo. Juu unaona ile day tangu tukiwa huko hali si hali. Miezi imepita 2 hapo hivyo. Sioni.
Ah, Shashma, nataka kuniambia kweli una mimba wewe mtoto wewe? Mimi nikwambie tu leo niweke wazi. Iwapo umeitoa kwenye umeitoa, hayo maneno hata yasinifikie. Sawa?
So umeanza kuniruka tena?
Tikukuruka? Maneno itakuwaje? Miezi miwili imepita, hali haijakuwa hali. Kwa hiyo
Nilijua tu.